Mtazamaji wa Mnyasa Media, nimepata fursa ya kipekee sana leo hii kukutana na mchungaji wa Simba tukifanya exclusive interview kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo. Kubwa ni kuhusiana na Young Africans wakigomea kucheza dabi, lakini vile vile bodi ya ligi imeshaweka tarehe rasmi ya mchezo wa Simba na Yanga mwezi wa 6 dabi lazima ipigwe. Lakini jambo la kushangaza, mchungaji amekuwa akizungumza mambo ambayo yanatimia. Sasa wengi wanajiuliza, mchungaji na yeye anakuwa anatumia ushirikina, anatumia roho ya Mungu, anaonyeshwa maono yote hayo watu wengi wanajiuliza. Alisema kwamba Simba itafika fainali na kuchukua ubingwa. Tunaona Simba imeshafika fainali, bado mechi haijapigwa, lakini wengi wanaipatia Simba nafasi ya kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Alisema vyovyote itakavyokuwa Yanga watashinda kasi, ni kweli wameshindwa, lakini alizungumzia vile vile kwamba ratiba ya dabi itapangwa upya na hakuna jambo lingine lolote litakalofanyika. Tumeona hivyo imetokea. Mchungaji wa Simba, karibu sana.
Mungu ni mwaminifu sana.
Habari za muda huu?
Mungu ni mwema sana.
Watu wengi wanajiuliza kwamba mchungaji wa Simba anaona, anatumia nguvu za giza, anatumia nguvu za Mungu, anachokisema mchungaji kinatokea. Kulikoni?
Shida kubwa ni kwamba watu wamebezi sana kwa shetani. Yaani wanaonekana waganga wanaweza lakini Mungu hawezi. Sasa mimi nimestiki kwa ajili ya Mungu. Wengi sana wanajiita kwamba wana Mungu lakini wengine Mungu kweli hawana.
Hawana.
Kwa sababu Mungu anataka utamke vitu vikubwa ili vitokee atukuzwe yeye. Si unaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa sana mchungaji.
Ila watu wanaamini kwamba kwa shetani ndio vitu vikubwa vinatoka. Hapana, kwa Mungu, Mungu ndio yote juu ya yote. Yeye ni niko ambaye niko.
Niko.
Yeye ni vyote. Kwa hiyo ukimtegemea yeye na ukitoka hadharani ukamsemea yeye jambo ukalisemea, ila ukasema Mungu atalifanikisha, Mungu aga anafanikisha ili aendelee kutukuzwa.
Anafanikisha kweli.
Sasa watu ni waoga. Siku moja nitakuja kuhadisia mambo ya dini jinsi yalivyo. Kumbuka hata watumishi wa Mungu wengine ni waoga kutamka. Na tena na wewe kusema kwamba hivi unaamini kwamba binadamu unaweza kumwambia kauka na kakauka. Pale pale akakauka.
Kauka na nakauka.
Yesu alimwambia mti kauka na ukakauka. Sasa watu wanafikiri kwamba Yesu na wewe unaweza kufanya makubwa kuliko yeye, na alisema nyinyi mtafanya makubwa kuliko yeye.
Kuliko yeye.
Kwa hiyo watu kutamka, hata watumishi wa Mungu wengi sana kutamka wanaogopa. Kwanza wanaona nikitamka isipotokea itakuwaje?
Itakuwaje?
Hiyo sio kazi yako.
Wewe kutamka tu.
Wewe tamka tu.
Simba atachukua ubingwa, umeshamaliza.
Sasa ndio kila mtu mchungaji, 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 mchungaji. Kwa sababu hata watu wa Simba wenyewe hawakuamini timu yao. Lakini ukimtumainia Mungu, ukazungumza kwa ujasiri, ukamwakilisha yeye, anafanya. Mimi nikwambie kitu. Niliwaambia Yanga haendi robo.
Ulizungumza. Ulisema Yanga haendi robo finali.
Usiseme vitu kwa kificho. Ukisema kwa kificho Mungu hatendi kazi hivyo. Mungu ana wivu, anataka useme watu wasikie, alafu tusubirie.
Watu wasikie. Itakuwaje?
Itakuwaje? Mungu anatenda kazi. Hiyo si ndugu, ni imani kubwa sana. Ndio maana mimi naogopa hata vitu vingine kusema, kwa sababu unaweza ukasema vikatokea.
Vikatokea. Afika wa barasa sasa hivi.
Unajua kuna siku moja unanihoji unaniambia hivi, Simba akifungwa, ina maana kama nikisema atafungwa. Sasa ikitokea akafungwa, hiyo sio ikitokea, nikisema tu ikitokea na mimi naungana na wewe.
Anafungwa kweli. Unaungana na wewe. Mchungaji, tuanze na kuitizama Young Africans. Yanga watani zenu wamechapisha taarifa ama barua ambayo imekuwa wazi kwa umma kwamba wao hawako tayari kucheza mchezo wa dabi dhidi ya Simba, lakini tumepata taarifa nyingine kwamba bodi ya ligi imetoa tarehe rasmi ya mchezo huo kupigwa mwezi wa 6. Unadhani kwa hiki ambacho kimejitokeza kwa upande wa Young Africans kushindwa kesi ya kasi, wakaweka msimamo mwingine kwamba hawana imani na bodi ya ligi lakini vile vile wakisema kwamba hawako tayari kucheza dabi, lakini vile vile tunaona bodi ya ligi inatangaza tarehe mpya ya mchezo. Kwako mchungaji, kama shabiki wa Simba, kama mdau wa soka, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea?
Uongozi. Shida kubwa kwa Yanga ni uongozi. Kwa sababu wana tabia kusema vitu ambavyo na hizi wanakosa ushauri. Umeelewa? Kwa sababu wanaonekana kila kitu wanafeli. Wachezaji ambao kwa wanawaahidi kwamba kesi tungeshinda wanashindwa. Umeelewa mpaka hapo? Wanasema kwamba mchezaji huyu si tayari tushamsajili na mkataba anaonyesha, wanashindwa. Wanaenda mbali zaidi, wanakuambia kesi tukipata kasi itashindwa, tutashinda. Wakati hata hukumu ya sehemu husika hujapata. Hata mtu ambaye hajui, sasa sijajua kwamba
Manake ili uende kasi lazima upate rufaa ya kutoka bodi ya ligi ama TFF wakupe ridhaa ya kwenda kule.
Hata usipokupa, ukipewa adhabu afu unaona kwamba sio sawa.
Unaenda kule.
Adhabu
ile maana yake ni mahakama ya usuluhishi. Kwa maana ya rufaa ya usuluhishi.
Yaani nilikuwa nasema hayo wamerudishwa tena kwamba waanzie mlikotokea. Sasa umefanya nini? Umepoteza dola 150 zimepotea, alafu mwisho wa siku unarudi tena ulikotoka.
Ulikotoka.
Anayeaibishwa hapa sio uongozi, sio uongozi. Anayeaibishwa hapa ni klabu.
Klabu ndio inaingia sana.
So inaibishwa kwamba inaonekana haina watu makini. Simba niambie kuna kesi yote ambayo kwa nao akashindwa.
Hatujaona hilo.
Kwa hiyo unakuta kwanza wao si kwamba uongozi ndio wanaibika, wanaiabisha klabu. Sio mpaka ni kuhesabia vitu ambavyo Yanga wamejaribu kwenda mahakamani, kwenda kafu, sijui kwenda wapi, wamefeli ni vingi.
Ni vingi kweli kweli.
Hata wachezaji unaona wanadai hela, wanaenda kule wanalipwa hela na Yanga. Yote inaonyesha uongozi hauko thabiti. Ila wao ukiwakuta wanatetea uongozi, unatetea kitu ambacho ni sio kizuri. Wanaokosoa muone wapi tunakosea, mbona watu wanasema hivi? Kwa sababu hii ni aibu. Hasa mfano ile ya juzi tena, ile nyingine tena aibu nyingine. Wanakuambia sisi hatuchezi dabi.
Hatuchezi dabi.
Leo tarehe imepangwa.
Imeshapangwa ndio.
Na imepangwa kisheria kabisa. Kisheria. Kwamba dabi ichezwe tarehe 16. Wao wanasema tucheze. Ina maana wanapingana na mamlaka. Sasa angalia kinachotokea. Wanaweza kufungiwa.
Na kushushwa daraja na
wanaweza kufungiwa hawa, hawawezi kufungiwa na TFF. TFF watapewa tu nakala.
Watekeleze maagizo.
Kwa hiyo Yanga wanaweza kufungiwa muda wote.
Na mchungaji, watu wengine wana hofu zaidi kutokana na rekodi za kesi za Yanga kwenye mahakama za kimataifa ya kimichezo. Kwa mfano kasi, imeonekana Yanga wana rekodi ambayo sio nzuri sana, wanashindwa kesi nyingi, labda hili ambalo linaweza likaipelekea Young Africans kuwa katika hali ngumu zaidi kutokana na hiki ambacho wanakisimamia ama wanakiamini kukifanya kuelekea tarehe ambayo imetangazwa na bodi ya ligi.
Ndio hicho, ndio maana nikarudia nikasemaje. Tayari wanachama wameshaaminishwa kwamba sisi hatuchezi dabi, mpaka wakaprint yes kwamba sisi hatuchezi, wamevaa kabisa tucheze dabi.
mchezo
Mano kwa meno. Sasa wakija kuonekana tena wanacheza dabi, inaonekana uongozi hauko
makini.
Na ikionekana hawakucheza tena dabi, itaonekana uongozi hauko Sasa lipi walishikilia?
makini.
La kushikilia ni hili. Wafuate kama bodi ya ligi inavyotaka.
Manake wasisimamie msimamo ambao wako nao
ambao wameshikilia. Utawaumiza wao.
Utawapelekea katika mazingira.
Kwa sababu mwisho wa siku watafungiwa. Watashangaa tena wanaenda kukata rufaa. Ndio kitakachotokea. Kwa sababu kumbuka bodi ya ligi wanaenda kama wanavyotaka CAF. Wanatumia sheria zile zile, hawapindi.
Hawapendi.
Wamewacha, wameenda kule. Wamefeli. Wameambia rudisheni ndani. Bodi ya ligi imepanga tarehe. Nyinyi hamtaki kucheza mechi. Mfika kwa vipi?
Tumeona watu wengi akina kama mfano Jemedari Saidi, mdau wa michezo huyu, amezungumzia kwamba bodi ya ligi tangaza tarehe na tarehe wametangaza, na timu ambayo haitafika iwajibishwe kwa mujibu wa kanuni.
Na nikueleze kitu kimoja. Nikueleze kitu kimoja. Unajua mimi na uelewa mkubwa, sengine sitaki hata kuutumia. Sababu watu watasema huyu jamaa ni mtu wa ajabu. Na uelewa afu naona. Unajua tu kwamba naona watu wanashangaa. Unaoneje? Si kwa sababu hawaoni, wanajua watu wote hawaoni. Mimi nikueleze kitu kimoja. Uongozi wa Yanga uko kwa ajili ya biashara.
Business.
Soma leo mpaka hapo. Uongozi wa Yanga haupo kwa ajili ya Yanga.
Ha?
Uongozi wa Yanga upo kwa ajili ya biashara. Ndio maana yote yanatokea haya. Kwa sababu ungekuwa ni watu wa mpira, mambo ya kimpira, yote haya yasingekuwa yanatokea.
Ni biashara hiyo manake.
Mtu anaingia kwenye klabu awe kiongozi, lakini akili yake imelenga sehemu fulani. Hiyo klabu italeta matatizo. Yaani unaingia kwenye klabu labda uonekane, uwe mashuhuri, watu wakujue, and then uende kwenye kitu ambacho umekusudia.
Sasa kama mchungaji wewe kwa nafasi yako ukipata labda fursa ya kukutana na uongozi wa Young Africans kwa hiki ambacho anakizungumza na kwa haya ambayo yanaendelea,
Sio hivyo, ungeniambia tu niongoze ile klabu miezi miwili tu.
ungetaka nafasi ya kuongoza?
Labda ingekuwa mimi ni Yanga, labda waseme bwana mchungaji tuongoze miezi miwili. Ningefanya mambo makubwa mpaka kila mtu angekimbia. Cha kwanza nilikuwa nimenyooka hivi.
Maana bila kona kona.
Bila kona kona. Pili, klabu ya Yanga ni rasilimali zote zile. Kwa sababu mtaji ni watu. Yanga isingekaa kwenye kijengo kama kile. Pale ningepromosha migorofa karibu ya 40, 20 kwenda juu.
Kwenda juu.
Yeah. Ningeweka hoteli, ningeweka supermarket,
Klabu iwe na hadhi ya kimataifa.
Sasa sio yale nilizungumza Simba na wanafanya sasa hivi. Uwanja, ofisi zao.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Simeelewa mpaka hapo? Umeona? Umeona? Kwanza uwanja kujenga, ofisi zao ni kitu kikubwa ambacho unajua Simba wamepiga hatua sana kwa sababu wao mpaka sehemu ya mazoezi, uwanja wa mazoezi wanao.
Wamepiga sana hatua.
Waulize Yanga uwanja wa mazoezi uko wapi? Na watu wanaingia madarakani wanakaa miaka 5, 10 wanaondoka, wanakuja wengine. Mwingine akija tena anawadanganya, nitajengea uwanja. Walau wajengee hata uwanja tu hata wa mazoezi tu.
Wa kufanya mazoezi.
Hata hilo tu. Lakini maneno yanakuwa ni mengi. Klabu sio kwamba inapaa, klabu inazidi kwenda. Ni klabu ambayo ina miaka karibu 90, hata uwanja wa mazoezi haupo. Unaona kwamba kuna shida hapo?
Kuna changamoto hapo.
Na hii shida hii nakwambia mimi. Ndio maana kwamba wengi wanaoenda kwenye hichi klabu cha Yanga hawaendi kwa ajili ya manufaa ya Simba, ya klabu, wanaenda kwa ajili ya manufaa yao. Sasa vitu vinavyofanyika inafanyika vitu ambavyo havipo. Huwezi ukakataa bodi wamepanga tarehe waseme sichezi. Kwa nini? Kama nani? Ni maana mkubwa kuliko kafu. Kumbuka kafu
Na FIFA hapo sasa.
Kafu ukiona uongozi wa TFF uko pale, ndio FIFA yenyewe.
Ni sahihi.
Umeelewa? Sasa wanahisi labda TFF kuwepo hapa kama FIFA haipo. FIFA iko hapa. Mtazamo umemuona mwenyekiti wa mtaa. Yule anamwakilisha rais.
Ni sahihi kabisa.
Mtaani pale. Enda ngazi kwa ngazi. Sasa yule wanamuona hopeless, wanasema kwamba bodi ya ligi hatuna imani nayo. Kama una imani nayo mbona ligi unacheza sasa?
Unachezaje sasa?
Kama una imani nayo.
Unachezaje?
Unachezaje wakati una imani na hii bodi? Na hizi pointi ambazo umezipata sasa hivi kwa kutumia bodi hiyo hiyo. Na huu ubingwa unasema utauchukua kwa sababu ya bodi hiyo hiyo. Sasa ndio pale mimi kinitia wasiwasi kwamba labda inawezekana mimi wangu mkubwa sana nawaacha watu nyuma. Kwamba wanafanya vitu ambavyo vipo. Bodi wa ligi wameshutumu. Bodi ya ligi wameshutumu wakaenda kasi. Wameenda kasi wamefeli. Bodi ya ligi tena imepanga tarehe wanasema sisi hatuchezi. Ila mimi na imani. Na imani watacheza.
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 Kwa lazima wacheze.
Watacheza. Wanajua rungu lake litakapokuwa. Kwa sababu wasipocheza tarehe hiyo, kumbuka Simba naye hatakubali. Tarehe zimepangwa. Simba atapeleka timu.